Hello guys, mambo vipi? Natumaini ni wazima wa afya. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Hivyo napenda kuwakaribisha kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion tuweze kuangalia mishono ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo. Kama ni mara yako kwanza kuangalia video hii, basi tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo imeandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video, kwa sababu TZ Fashion tuna upload video za mishono mizuri inayotoka mishono ya kisasa kila siku. Kwa hiyo utakapokuwa una subscribe utakuwa ni mtu wa kwanza kupata video zetu. Na siku ya leo kutakuwa kuna mambo mengi sana. Kwanza kabisa tutaweza kujionea mavazi ya watoto, lakini pia kuna muonekano wa kofia za rangi nyeupe, lakini pia kuna mishono ya vitenge vizuri ambavyo vimeweza kutrend kutoka ndani ya wiki hii. Vile vile pia tutaweza kuona mavazi ya rangi moja, namaanisha one color. One color ni rangi nyeupe, hususan rangi nyeupe tutaweza kuizungumzia siku ya leo. Hivyo mpendwa wangu usiondoke, baki hapa hapa, comment, like, share video hii, ndio mpango mzima ndani ya TZ Fashion. Na tunaenda katika kuonyesha mishono yetu mizuri ambayo inaweza kuiandaa siku ya leo, lakini pia kupata nafasi ya kuweza kudiscuss mishono hiyo kwa pamoja, kuijua undani wake, material yake na muonekano halisi wa vazi hilo, linavaliwa sehemu gani, linatoka na muonekano gani, na je, kama umepewa dress code unaweza kuvaa aina hiyo ya vazi. Kwa hiyo siku ya leo tutaweza kudiscuss aina hiyo na mambo mengine tutaweza kuonyesha hapa hapa ndani ya TZ Fashion kama mishono ya watoto, mishono ya kapo. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili yenu ili kuwaleteeni mishono mizuri, mishono iliyo bora, na mishono hii ni mishono ya Kiafrika ambayo Mwafrika yote anaweza akavaa. Vazi la kwanza tunaenda kabisa kwenye vazi la wedding. Hili vazi linaonekana na muonekano wa usiku. Ukiangalia material yake ni material ya usiku, linakuwaka hapo kwenye kifua kama hivyo ambavyo tunaona limebeba vazi zima la black pamoja na gold kwa mbali. Kwa hiyo muonekano wake tunaweza tukasema kwamba hiyo inaitwa black and gold, ni nzuri na ina muonekano mzuri. Tukienda katika vazi jingine ni one color lakini ni black. Tunazungumza black hilo hapo, muonekano wake limebeba na black na shining kwa mbali sana. Kuna lesi, kitambaa chingine cha chiffon kimeweza kuwekewa katika mikono pamoja na chini. Hiyo tu wote ni kuleta ubunifu katika mavazi ambayo tunayaweka hapa. Tukienda katika mavazi mengine, kama nilivyoambieni, kuna mavazi mazuri kama hilo lote limebeba na grey, kala yake ni ya grey muonekano wake, na hiyo mikono ni kitambaa ambacho kimezungushwa kutoka nyuma. Nikipata video ya kuonyesha mshono huo kwa nyuma nitawaleteeni hapa. Kwa hiyo msijali, nitawaleteeni hapa vipenzi vyangu kuonyesha huo muonekano wa nyuma ya hiyo dress ya grey ilivyoweza kukaa. Kwa hiyo tunaendelea na mishono yetu mingine, ni mizuri yote. Tukienda hapo black color, hili ni vazi la black color, ukivaa vitu virefu outfit nzuri sana. Na hili gauni linavaliwa wakati wa usiku. Na ninamaanisha kwamba mavazi haya ambayo nimeyaweka ni mavazi ya after party, ni mavazi ya baby shower, bridal shower, yani I mean ni mavazi ya usiku unaweza kuvaa. Hapo do you get idea ya hiyo nguo? Hiyo nguo ni kama ile ambayo nilizungumza mara ya kwanza nikasema kwamba kuna kitambaa ambacho kinapita nyuma. Kwa hiyo mgongo unakuwa wazi, lakini kitambaa kinapita nyuma kinafunika ule mgongo. Hapa tunaenda kwenye vazi zima la watoto, muonekano wake kama hivyo. Tunaona hapo cream pamoja na black imeweza kubeba. Kwa hiyo inamaanisha kwamba cream black inaendana sana. Unanielewa hapo eh? Cream black inaendana sana, lakini pia unaweza ukavaa cream pamoja na brown kama hivyo. Inakuwa ni chocolate. Yaani rangi fulani hivi amazing, rangi ya kizungu tunaita, rangi iliyotulia jamani. Kwa hiyo ukiweka cream pamoja na brown au cream pamoja na black inakuwa inaendana sana. Sasa hapa nataka tuzungumze kuhusiana na mambo ya suti, makoti. Ndio hapa sasa mahali pake palipofikia. Tunazungumza hapa muonekano wa suti pamoja na koti, sketi fupi kama hivyo. Tunaona white pamoja na green hapo tunaona imekaa poa sana. Lakini pia kuna gauni ambalo lina koti la rangi ya white na koti lake lina kidogo shine, ina muonekano kidogo wa red, ili tu kuleta muonekano mzuri wa Hiyo dress ya chini. Mmenielewa? Tukienda katika vazi jingine ni hilo hapo. Mimi jamani, vazi hili nimependa marinda ya koti. Sijui utakuwa umependa kitu gani, lakini marinda ya koti yamekuwa yamepangiliwa yakapangika sana. Muonekano ni mzuri sana wa hilo vazi la blue. Blue and white nilishazungumza. Blue and white inakuwa inakaaje. Kama hujapata basi unaweza kurudi nyuma ukaangalia katika video zilizopita, niliweka hapa funzo la black and blue. Tukienda katika mavazi mengine yapo mengi mpendo wangu, kwa hiyo usiondoke, baki na sisi mpaka tamati. Tukienda mshono mwingine ni huo hapo, mixing za vitambaa, vitenge ni vizuri, vinaonekana muonekano mzuri kabisa wa kuvutia. Haya ni mambo ya fashion jamani, hiyo ni moja hapo ya nguo nzuri, mikono mikubwa, elastic kwenye viganja, lakini pia unaweza ukavaa hiyo nguo ikiwa ndefu au fupi. Muonekano wa dress ya nyuma na ya mbele ziko tofauti vipenzi vyangu, muonekano wake ni mzuri na wa kuvutia sana, na hizi ni mambo ya fashion. Tukienda na hiyo ni nzuri, nyuma ni ndefu, mbele ni fupi. Nimependa hizo stone stone hapo zimewekwa kwenye kifua, vifungo vinaonekana vizuri sawia. Ukienda hapo tumeweza kufunga na mkanda ili tu kuleta muonekano mzuri wa nguo ambayo tumekuletea hapa. Na zote hizi ni nguo za kisasa, nguo za kijanja, na nguo hizi jamani anaweza kuvaa mtu yoyote na akapendeza sana. Hapa tunaingia katika muonekano wa kofia jamani. Nilishazungumza kwamba leo kutakuwa na mambo mengi. Kwa tunaingia katika muonekano wa kofia pamoja na vilemba, tukianzia na hiyo nguo hapo nzuri na muonekano. Kofia ndio kama hiyo ya white hapo tunayoiona, makeup imetulia, muonekano wa nguo ni mzuri na wa kuvutia mbele na nyuma, tunaona wakiwa wampendeza sana. Muonekano wa mbele na nyuma tunaona black and green imetulia sana katika muonekano huo. Kitenge jamani ndio kama hiko tunakokiona hapo, ni kizuri, muonekano wake mzuri sana, kofia imetulia kabisa. Kwa hiyo muonekano unaweza ukabadilisha muonekano wako, leo ukavaa kofia kama hivyo, ukawa tu na muonekano mzuri wa kupendeza sana. Kwa hiyo ndani ya TZ tutakuwa tunajifunza mambo mengi sana kuhusu fashion. Kwa hiyo mpendwa wangu, nahitaji comment nyingi sana kwa mishono ambayo nimeiweka hapa, like pamoja na ukashare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki, maana mambo yetu ni moto wa kuotea mbali kama jua la Dar es Salaam jamani. Hivyo mpendwa wangu, mimi sina la ziada, nawapenda sana vipenzi vyangu, asanteni sana kwa kunisupport. Mungu awabariki, tukutane next video. Mambo mazuri yapo ndani ya TZ Fashion, vitu vizuri vinakuja kila siku. Tuna upload video za mishono mizuri kabisa ya kisasa, mishono inayotoka, vitambaa, makeup aina zote, viatu, muonekano wa hair styling, nywele, jinsi ya kusuka nywele nzuri sana zinapatikana ndani ya TZ Fashion. Utaenda wapi mpendo wangu kama sio kufuatilia TZ Fashion? Usiondoke, baki hapo hapo, naombeni tukutane katika next video. Kuna vitu balaa, vitu moto.